Aende kwenye mji uitwao Nazarethi huko Galilaya.
Hata mama wa Bwana wangu apate mimba? Nawe utakayemzaa amebarikiwa.
Kuwa mke wake Mariamu.
O'er the fields we go, laughing all the way. Many sons of Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let's just praise the Lord.
Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia.
Vigelegele. 2025. Yeah. Wazazi oye! Wazazi oye! Wazazi oye! Yeah. Wazazi ya mwisho, simama, simama, ni ya mwisho hiyo.
Ilibidi wachinje kondoo, na malaika alipotumwa usiku wa manane, alikuwa anaangalia nyumba imewekwa damu kwa mlango, damu ya kondoo. Amen. Na ilibidi Mungu alikuwa ameambia Musa, mzaliwa wa kwanza, yaani mnyama ni binadamu, atauawa. Na katika nini kimila ya Misri, mzaliwa wa kwanza ndiye alikuwa kama nini kielezo kwa Misri. Hata miungu ya Misri ilikuwa inakaa katika mzaliwa wa kwanza. Sasa Mungu alijua akipiga wana Israeli wa kwanza wa Misri, miungu yao, uchawi wao, uganga wao umekufa. Kwa sababu uchawi wao na miungu yao walikuwa kwa mzaliwa wa kwanza. Amen. Na akishapiga hao, nao wazaliwa wa kwanza wa Israeli na watu wao watafanikiwa, watainuliwa, watabarikiwa. Amen.
Wakatoa nini? Ikabidi wachukue kondoo wachinje, waweke damu kwa milango. Na iliendelea kwa muda mingi ikifanywa madhabahu ya wanyama. Naye shetani akaiga, waganga wakaiga, wachawi wakaiga, wakaanza nao pia wakaanza kuchinja wanyama. Na wakichinja wanyama, kondoo, mbuzi na kondoo ama ndege, wanachukua nyota za wateule, wanachukua baraka zao, wanachukua kazi zao, wanachukua ndoa zao, wanachukua maisha yao. Haleluya! Kwa sababu wanaelewa nyota ndio maisha.
Amen.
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 Na wakaona Mungu kama alikomboa Israeli kupitia kwa damu ya kondoo. Sasa hawakuwa wanatumia damu ya wanyama kukomboa zile nyota zilizo kwa wateule. Ndio hata Balaamu na Balaki walitumia ng'ombe saba, kondoo saba ili wajaribu kuchukua nyota za Israeli, lakini walikuwa wamefunikwa na damu ya Kristo ndani yao. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu alipoona hayo akabadilisha, akajua wanatumia damu ya wanyama, wache mtu wangu wa pekee ambao damu yake haifanani na binadamu ya dunia, ambao ni Yesu Kristo. Ndio damu ya Yesu Kristo ni tofauti, hata iko ya Yusufu. Mariamu aliambiwa atapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni damu ya mbinguni. Na hiyo ndio damu ya pekee itavunja damu ya madhabahu ya ng'ombe ya mbuzi. Hiyo ndio damu ya pekee. Ukienda kuchinja ng'ombe ati utoe mstari katika mashamba, haitatoka kwa sababu wachawi na waganga na damu ya ukoo na damu za eneo zimekukamata nyota yako kupitia damu za wanyama. Sasa damu ya pekee ya kukomboa maisha yako ni damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Ndio nyota yako, maisha yako ni nyota. Na vile ni nyota, damu ya Yesu itafanya nini? Italinda nyota yako. Na damu ya wanyama itaharibu nyota yako. Na damu ya wanyama na ndege, waganga na wachawi na madini wanaitumikia kuchukua nyota yako. Watakunenea mabaya, watakuongelea ajali, visirani, mikosi, talaka na Yesu. Lakini damu ya Yesu ikiwa ndani yako itakulinda. Amen. Damu ya Yesu itakulinda.
Amen.
Ndiye Yesu akazaliwa ndani yetu. Yetu tukimwamini tutaokoka, tutakombolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 2 mstari wa kwanza. Ni damu ya Yesu peke yake. Hata mna kudanganya wale usije ndege, kuku, mbuzi, wengine wachinja mpaka binadamu, wanaua binadamu ili wachukue nyota yako, ili wachukue baraka yako. Wamejaribu kutumia wanyama, ndege imekataa, wanaua binadamu na watoto wa jamii yako, wachukue nyota ya ukoo yako, ya familia yako. Amen. Soma.
Tasoma Mathayo 2 mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Hawa ni wamewazia walikuwa juu Mungu, lakini katika ufalme wa kiroho walikuwa wanajua kuna nyota, mtoto atakayezaliwa atakuwa na nyota ya utawala, nyota ya ufalme, nyota ya ukombozi, walikuwa wanajua. Na ikabidi watafute nyota kwa sababu ilikuwa tofauti na zingine zote. Ilikuwa nyota tofauti na zile nyota ambazo zinazaliwa duniani. Wakaona nyota ni tofauti. Ni maana yake ni nyota ilikuwa imetoka mbinguni. Haikuwa iko ile damu ya binadamu ya kawaida. Ilikuwa ni damu ya Yesu Kristo ambayo imetoka mbinguni kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakaamua kuitafuta kwa sababu ilikuwa ni ajabu sana kwa maisha yao. Nyota zingine walikuwa wanaweza kuona, lakini hii iko tofauti. Wakaamua kuitafuta. Wakitafuta pale hiyo nyota iko. Haleluya.
Amen.
Nyota yako lazima ilinde. Nyota yako ya biashara, ya ndoa, ya kazi, ya masomo, ya watoto uilinde. Itatafutwa. Kuna wachawi na waganga na sehemu za eneo, sehemu tunafanya kazi, tunafanya biashara, wanatafuta nyota yako, waharibu biashara, waharibu ndoa, waharibu kazi.
Amen.
Kwa hivyo dada yangu, chukua neno la Mungu kwa muhimu kila wakati. Ombea nyota yako kwa sababu itatafutwa. Wajaribu wakiwa wadogo, wajaribu wakiwa wakubwa, ama wakiwa kwa ndoa zao. Amen.
Amen.
Sasa wanabidi kutafuta nyota. Kufika kwa njiani, soma.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ehe.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshujudia.
Ehe. Ehe.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia.
Ehe. Amen.
Amen.
Kama wangeenda walikuwa wanaenda wangefikia nyota, lakini walifika kwa Herode nyota ilipotea. Haleluya.
Amen.
Maisha yako ni nyota ile Mungu aliweka ndani yako. Ukimesi wokovu wako, nyota yako imeenda.
Amen.
Ukimesi imani yako, nyota yako imeenda. Amen.
Amen.
Walipoona nyota ya Kristo iking'aa kwa anga, ilikuwa inaelekezwa, walikuwa na vizuri sana. Lakini walipoacha nyota wakaenda kwa Herode, nyota ilipotea. Haleluya.
Amen.
Na mpango Herode ilikuwa anafurahia nyota, alikuwa na mpango mwingine, auwe yule mtoto, angamize yule mtoto, ameze mtoto, hata wote wazazi wake. Ndio waganga na wachawi watafurahia nyota yako iking'aa, watafurahia mtoto akisoma, watafurahia ndoa yako, watafurahia boma yako, watafurahia biashara yako. Lazima ulinde boma lako, watoto wako katika njia ya imani. Ukienda kando, watakukamata, watakushika. Amen.
Amen.
Walipoenda kando, nyota ikapotea. Lakini wakiwa kwa kweli kwa ile njia ya nyota, njia ya Yesu Kristo, njia ya imani, njia ya neema, walikuwa na nyota inaongoza. Walipoenda kando kwa Herode, wakuona nyota. Tukienda kando ya imani, kando ya damu ya Yesu Kristo, kando ya neema ya Kristo, nyota watoto wetu, iwe ni kazi, ni biashara, ni ndoa, itayuka. Itaibiwa, itachukuliwa. Kwa sababu hii ni msimu ya Disemba, una ajali mingi, visani mingi, mikosi mingi. Watu wamekaa katika sehemu za siri, wanachinja damu za wanyama, za wanyama, za ndege, za mbuzi, za kondoo, za ng'ombe, kwa sababu ya nyota zako. Wameona kitu kizuri ndani yako. Na pale Mungu amefikisha ni kwa neema. Hasa wanaona lazima huyu nyota yake hii Disemba hii imebaki kimoja, lazima tuchukue. Watu wa watoto, watu wa ndoa, watu wa biashara, watu wa kazi. Amen.
Amen.
Wengine watakufa hii Disemba. Unaona mwaka yake wa kazi, kazi inamkataa, biashara inamkataa, maisha inamkataa, kwa sababu Disemba hii hakuchunga ile neema Mungu alimpa, hakuchunga wokovu, hakuchunga maombi, kusherehekea kwake alienda kusherehekea katika njia mbaya. Na hapo ndio waganga na watafuta njia ya kuchukua nyota yako, ya mtu yako, ya elimu, ya kazi, ya biashara inachukuliwa. Amen.
Amen.
Vile Mungu amekutia kuanzia Januari mpaka Disemba, tunza nyota ya watu yako, tunza nyota ya biashara yako, tunza nyota ya kazi yako, usichanganyikiwe tu umefika Disemba, uchanganyikiwe uende kwa waganga, uende kwa wachawi, uende kwa marafiki wabaya, wakuchanganye, uache ile njia Mungu amekulinda mwaka mzima.
Amen.
Walikuwa kwa njia ya haki wale majusi, lakini walipoacha njia wakiona Herode, wakuona nyota. Naye akili Herode, akili mganga, akili adui, akili ule jamaa, akili yake ana kinyongo. Umefikaje na hivi vitu? Umefikaje na watoto? Umefikaje na baraka? Wana kinyongo. Amen.
Amen.
Soma.
Basi mfalme Herode aliposikia maneno hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akawakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa.
Na inatendeka sahihi, ndio inatendeka sahihi. Wanakaa kikao cha siri, wengine baharini, wengine kwa mto, wengine kwa msitu, wengine usiku kwa njia panda, wanatembea uchi wakifanya mauchawi wao, wakifanya kuangalia kwa jina, kwa picha yako, kwa nguo yako, kwa nywele yako, kwa akili yako, kwa jina yako, kwa kazi yako, wanaifanyia madhabahu ya damu ya wanyama na ndege. Amen. Herode alifadhaika, hata waganga walifadhaika, wachawi wakahangaika, adui zako damu yake ya ukoo imenafadhaika. Huyu ndugu, huyu dada ameona namna gani, ameoneka namna gani, bwana watoto, bwana biashara, wanafadhaika. Ili kufadhaika kwao ni nini? Wanaona njia ya kuchukua nyota yako, na ukiteleza tu kwa wiki moja, nyota imeenda. Amen. Haleluya, nyota imeenda. Herode akasirika na Daudi na mchawi pale, kwenda kazi, kwenda biashara, kwa unaishi.
Adui wako amekasirika huko nyumbani. Wengine wanaenda kwa sherehe nyumbani, unaenda kwa furaha kuona wazazi, kuona jamii, kuona ukoo, kuona marafiki, kuona watu huko nyumbani, unaenda kufurahia, lakini mwingine atafadhaika. Nilikuwa nafikiria amekwisha. Kumbe ameoa, kumbe ana watoto, kumbe mama ana watoto kubwa namna hii, kumbe huyu mjane watoto wamefaulu. Watafadhaika na wataenda kwa sehemu ya kona. Ili wafanye nini? Watengeneze madhabahu ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, ya wanyama. Ili wafanye nini? Wachukue nyota yako. Herode alifanyika, akachukua watu wake wote, akakata ajue mahali watamtaka mpata mtoto wa Yesu, lakini alikuwa amefichwa kwa sababu yeye ni damu ya mbinguni, angeweza kumuona. Atumie kondoo, atumie damu ya kondoo, ng'ombe, mbuzi, hata muona yeye, kwa sababu damu ya Yesu ni ya mbinguni. Amen. Na hiyo damu ikija sasa ni Bwana, hiyo damu ya Yesu inaingia ndani yako, inatoa ile damu ya ukoo yako, inatoa ile damu ya babu yako, inatoa damu ya nyanya yako, inatoa ile damu ya shangazi za wajomba. Ile damu ilikuwa visirani, ilikuwa mikosi, ilikuwa bara, ilikuwa kwa familia, inatolewa na damu ya Yesu. Na damu ya Yesu inaanza mambo mapya ndani yako, ndoa yako, watoto yako, kazi yako, biashara yako. Amen. Soma.
Akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Amen.
Amen.
Wakamwambia itabiriwa. Itabiriwa Yesu atazaliwa na katika mji fulani na atakuwa namna hiyo. Oh, unajua hii habari itabiriwa. Amen. Wanajua. Wanajua vision ya mtu yake ya siku ya kesho. Wanajua maono ya 2025. Wanajua vile Mungu atakubariki, hata kuiona kasa, kwa sababu kwa hii mwaka umesimama kwa imani mzuri. Wanajua pale Mungu anakubariki na kukutetea. Wanajua. Ndio watu wake kwa wake na Herode wakiwa Herode anamwambia, hawajajua iliandikwa. Unabii ulitokea, Yesu atazaliwa, itakuwa hivi na hivi na hivi, na imetimia sasa. Imetimia, hata kwako itatimia.
Amen. Amen.
Maisha ndio watu yako itatimia.
Amen.
Maisha ya kazi yako itatimia.
Amen.
Maombi ya leo ni Yesu kutimiza ahadi yake ndani yako, ahadi ya biashara ndani yako, ahadi ya watoto ndani yako, ahadi ya kazi ndani yako, ahadi ya vipawa ndani yako, katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
itatimia. Na vile mwenzako Adamu itatimia leo.
Amen. Ya ahadi yake itatimia.
Hii maombi ya Krismasi itatimia leo.
Amen. Msimu wa Krismasi
Ahadi ya Yesu Kristo itatimia, hata yangu itatimia.
kama ya Yesu itatimia, watoto itatimia, watoto yangu itatimia, biashara itatimia, shamba.
Hata yangu itatimia. Ya watu wangu itatimia. Ya watu wangu itatimia. Ya kazi yangu itatimia. Ya biashara yangu itatimia. Ya kujenga itatimia. Ya kununua shamba itatimia. Ya boma itatimia. Ya masomo itatimia. Ya kazi itatimia.
Amen.
Katika jina la Yesu. Soma.
Kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Hey. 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 Ehe. Ehe.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana.
Ehe. Alipoita watu akasema ati hiyo ni maono, unabii toka zamani, ikabidi ile majusi tena. Kuita ile majusi anawaambia nini? Soma.
Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Na ulikuwa unafikiria nenda kumshuhudia mtoto? Hakuna. Si watu wote watafurahia maisha yako, watafurahia boma lako, watafurahia watu yako, watafurahia kazi yako. Ni Yesu peke yake aliyekubariki na atakufurahia. Amen.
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 Lengo la Herode lilikuwa ni kuua mtoto, lakini kwa mtoto si damu ya dunia, si damu ya binadamu, ilikuwa damu kutoka mbinguni ambayo Roho Mtakatifu angeweza kuipata. Haleluya.
Amen.
Ilibidi Yesu asulubishe damu yake itirike kwa sababu ya wewe. Hiyo damu ikiwa ndani yako na ukiomba kwa bidii, wakupati, wakupati, wakupati.
Yeah.
Na hadi ile uko kwa Yesu itakuwa ndani yako, itakuwa ndani yako, itakuwa ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Ni mambo ya uchumi, ni mambo ya kazi, ni mambo ya biashara, ni mambo ya
Amen. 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 Amen.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia. Na tazama, ile nyota walioiona mashariki.
Angalia walipotoka kwa nyumba ya mfalme, pa! Walipoingia pale wakuona nyota. Na walipotoka nyota ndio hiyo. Uende kwa madhabahu ya uganga, uende kwa chawi, uende kwa mambo ya kuchinja ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hutawahi kuona baraka za nyota yako ile Mungu alikuwekea. Hata wakati unashika njia kamili ya Kristo, ndio nyota yako. Maisha yako ni nyota yako ambayo iliwekewa na Mungu. Kaa ndani ya Kristo uone nyota yako ikikuletea maisha. Amen.
Amen.
Walipotoka nje ya nyumba ya mfalme waliona nyota. Amen. Wakaona nyota. Nini tendeka? Soma.
Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwako mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamshujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu na dhahabu na uvumba.
Mariamu alishangaa kuona watu wanakuja wengi, wanaangalia mtoto anatoa mazawadi, walishangaa. Hata hakujua mtoto ni baraka. Amen. Amen. Tunza watu yako. Tutunza watu wetu leo wanataka kutuimbia, wanataka kushuhudia, Amen. Mungu ameenda mwaka mzima tena Mungu awatunze mwaka ujayo. Haleluya. Amen. Alipoona mazawadi Mariamu alijua, nimebeba mtoto wa baraka. Nina mtoto wa baraka. Lazima nimtunze. Lazima nimtunze. Lazima nimtunze. Haleluya.
Amen.
Tunza nyota yako, tunza kazi yako, tunza ndoa yako, tunza maisha yako. Inatafuta usiku na mchana. Lakini damu ikiwa ndani yako hawatakuweza.
Amen.
Hawatakuweza.
Hawataniweza.
Hawatakuweza.
Hawataniweza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusimame. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Baba, ulituma malaika Jehova akaonya wale mamajusi.
Bwana Yesu.
Walikuwa wanaenda kuonyesha mara kwa Herode baba pale Yesu alizaliwa. Lakini ulituma malaika, ulituma malaika, ulituma malaika kwenye njia ya safari ya kuona mtoto Yesu, kwenye njia ya safari ya kuona mtoto Yesu.
Bwana Yesu. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ulituma malaika, ulituma malaika akaonya wale majusi, akaonya majusi.
Bwana Yesu. Baba. Ndio.
Baba, wewe malaika, atembelea kila mmoja, tembelea watoto, tembelea watoto katika akili yao, katika masomo yao, katika wazazi wao, katika jamii yao, katika ukoo yao.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Angalia mjane, angalia single mother, angalia baba, angalia mama, angalia wanakwaya, angalia wana youth, angalia viongozi wote, angalia huduma yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes.
Umetulia mwaka mzima, umetulia mwaka mzima, umetulia mwaka mzima.
Ndio. Yes. Yes.
Umefika wakati huu Baba, tunasema ni asante.
Yes. Asante.
Asante kwa neema yako, asante kwa damu ya rehema, asante kwa damu ya neema.
Yes. Asante. Asante.
Umekuwa mlinzi Baba, umekuwa baraka, umekuwa kibali, umekuwa nguvu.
Asante. Asante. Asante.
Baba, nasema ni asante.
Asante.
Baba, ikibaki Baba, naomba ulinzi wa malaika, ulinzi wa Roho Mtakatifu Baba, ulinzi wa damu yako itembee ndani yao, Baba, tembea nao, Baba, tembea ndani yao.
Asante. Ndio. Yes. Asante. Yes. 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 Yes.
Baba, angalia msimu, Baba, Bwana wafurahia wengine kwa jamii, wengine ukoo, wengine marafiki, wengine kusherehekea, lakini kuna wengine Baba, kuna wengine wanatumia nafasi ya Baba ya kuchinja wanyama, kubeba kuku, kwa sherehe mbalimbali, kunasa nyota, kunasa nyota za wengine, lakini leo Baba, leo Baba, leo.
Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Kama ulisahau udongo yako last week ama maji yako, chukua, chukua, chukua.
Tunakushukuru, tunainua jina lako, tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya siku umeweza kutupa, mfalme wa falme. Tunachukua watoto wetu wote tunawakabidhi mikononi mwako mfalme. Mungu wa Israeli, wanataka kuanza kuingiza Jehova Jire. Tunaomba neema na kibali chako juu yao mfalme. Zaidi wa sana ukawainua, ukawabariki Bwana. Ukafunike na damu lako lenye dhamana. Ukawainue maana wewe ndiye Ebeneza. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Wacha tukuinue na tukuabudu Jehova. Tunakabidhi hata kila mmoja mikononi mwako. Ukawaguze na ukawatawale Bwana. Maana wewe ndiye kimbilio letu Baba. Umezidi kutulinda Bwana. Jehova, zidi kulinda watoto wetu Baba. Walinde mwenye uwezo, mwenye nguvu. Walinde mwenye uwezo Jehova. Wape kibali maana wewe ndiye mwenye uwezo. Wape nguvu mfalme wa falme Bwana. Asante maana jua unatenda. Tunapoendelea Jehova, wacha tuendelee katika uwepo wako, na ni kwa jina la Yesu nikikuamini.
Asante. Asante sana, maana Mwokozi wetu, na tunahitaji tuone kutoka kwa watoto wetu, watuonyeshe jinsi ambavyo siku ya leo imefanana, si ndio? Wazazi, si ndio?